Yaani huyu mshenzi ametuharibia tena kwa mara ya pili. Siku nikimkamata nitamuua kwa mkono yangu mwenyewe.
Mamkubwa, kwani ilikuwaje mpaka mkaa mnaenda kwenye kisima cha mionzi bila kutupa taarifa?
Mkuu alikuja ghafla na alisema tuelekea kwenye kisima cha mionzi, na nilijaribu kuweka pingamizi, ila hakutaka kunisikiliza. Hivyo nilikosa kabisa njia ya kuja kuwapa taarifa, ila kwa bahati nzuri ndio nilikutana na wewe pale.
Mamkubwa, au mkuu ameanza kuwa na mashaka na wewe?
Sidhani, ila nahisi ameongeza umakini, maana anaona mambo yanaenda kuharibika. Hivyo tumuwahi kabla hajaenda kutuwahi, na tuhakikishe tunafanikiwa kufungua geti mapema.
Odi, odi, odi mara tatu. Mimi nimekuja hapa kwenu nyinyi wakulu, nimekuja kuwazima nguvu zenu, kwa sababu mpo hapa katika mti huu mkubwa. Najua nguvu zenu kubwa. Ninachokihitaji, muniazime nguvu zenu leo hii na nitazirudisha kesho. Na jambo langu ambalo nataka nikalitekeleze. Chonde chonde, chonde chonde. Nataka nguvu zenu zote munigaie. Kuna taarifa zimenifikia kuhusu baadhi yenu muna tabia ya kuwaloga wanafunzi wenzenu na kuwaharibia nguvu zao. Na mnafanya yote haya ili muonekane nyinyi ndio mna nguvu zaidi yao, na lengo lenu kuweza kupata nafasi za juu kwenye mitihani, jambo ambalo ni sawa kabisa kwenye kutafuta mafanikio. Kwenye kutafuta mafanikio hutakiwi kumwacha mpinzani wako akakushinda kiurahisi. Inabidi utengeneze njia yoyote ya kumshusha ili wewe upande, maana huwezi kupanda juu bila ya kumshusha aliyo juu yako. Hivyo kama mpinzani wako akifanikiwa kukuwekea mtego na wewe ukakunasa mtego huo, basi wewe unahesabika ni mzembe, na hakuna haja ya kumuonea huruma mtu mzembe. Na kama mnavyojua, sasa tunaelekea katika kufanya mitihani ya mwisho, na hivyo tutafanya mitihani yetu kama kawaida. Hapo hatutojali nani anasumbuliwa na nini na wala ana shida gani. Hivyo kila mtu awe makini na apambanie nafasi yake.
Sisi ndo wale wale mliotukata, mkasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Sisi ndo wale wale mliotukata,
Kasema tufiki Mama Suma.
Ina maana mkuu ndo anaunga mkono vitendo vya kipumbavu kama hivi?
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hapa siamini. Nilitegemea mkuu atachukulia hatua kali za kinidhamu, lakini cha ajabu ndo kwanza anawapongeza.
Sikutegemea kama mkuu ana roho mbaya kiasi hiki.
Hakuna haja ya kumlaumu, kwa sababu hata hivyo msaada sio haki yako, kwamba ni lazima usaidiwe, ila ni jukumu lako kujisaidia wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuumizwa na matatizo yako zaidi yako wewe mwenyewe. Hivyo hutakiwi kuwalaumu wasipokusaidia, kwa sababu ni jukumu lako kujipambania na ujisaidie mwenyewe. Hivyo kama atatokea mtu akakusaidia, huo ni moyo wake. Hivyo hutakiwi kuwalaumu wasipokusaidia, ila unatakiwa upambane ujisaidie mwenyewe, kwa sababu hata kama akitokea mtu akikusaidia ni moyo wake tu, ila sio jukumu lake. Kwa hiyo haina haja kumlaumu mkuu. Ni tuangalie tunapambana vipi kujisaidia wenyewe kwenye hili tatizo.
Kweli Mungu wetu yu hai. Sikutegemea kabisa kama tungeweza kulivuka ili jaribu. Hakika Mungu wewe ni wa kutumainiwa. Wewe ni Alfa na Omega. Jina lako lihimidiwe.
Yaani mkuu alivyoanza kuongea niliogopa. Yaani nikajua ndo kwisha habari yetu. Kumbe usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Walijua ni siku ya kuanguka kwetu, kumbe ndo siku ya kuinuka kwetu.
Hii ndio inaitwa gusa achia twende kwao. Ni mwendo kwa shenyenta tu. Na raundi hii hatuna shirikisho wala ndondo. Ni mwendo kushinda kila mechi.
Usiliachie leo mpaka nikwambie mimi.
Sawa mkuu.
Nilikwambiaje? Sijakwambia usiliachie mpaka nikwambie.
Nisamee mkuu, imenidondoka bahati mbaya.
Umefanya kwa bahati mbaya?
Ndio mkuu.
Sasa dawa ya bahati mbaya ni makusudi. Kama wewe unajiona umezaliwa Nkorosho Tabu na umelelewa Mwembelaa.
Mwalimu Moto ndio umefanya upumbavu?
Ubaya ubwela, mshamba we.
Ah, ubaya ubwela eh? Maana mimi nishaachaga hii michezo. Sasa subiri, gusa achia, twende kwao.
Hapo bado. Mshamba ni.
Jamani nyinyi watoto jamani. Mbona kama mmekuwa mbwa wageni? Eh? Hivi nyinyi watoto mnataka mimi nionekaneje? Mimi nionekane vipi? Hivi hao walimu wenu mimi wananichukuliaje? Mnajua hadi mnaniogopesha nyinyi? Eh? Hivi nyinyi watoto mimi nimewazaa au nimebadilishwa hospitali? Eh? Ila mmependeza wanangu. Mmependeza kweli kama misondo kama Pacome. Na we mwanangu Chingi umefanana na mimi. Yaani wanangu mmekuwa kama wasanii. Kumbe wachawi tu hapa.
Tunashukuru sana mama, na uzuri unachangia.
Tunashukuru sana mama. Na uzuri unachangia.
Sasa kumbe je.
Haya,
Haya, mbona mmeniita? Kuna shida gani? Maana nyinyi hamniitagi pakiwa na mazuri. Nyinyi mnaniitaga mkiwa mna majanga yenu. Haya, kuna nini?
Safari hii ni tofauti kidogo, maana habari sio mbaya. Safari hii tumekuitia habari nzuri ya kusisimua.
Ehe, habari gani hiyo mwanangu?
Ni kuhusu ule mpango wetu. Umefanikiwa kwa 100%. Na kuna washenzi walitaka kuharibu kwa kumpelekea taarifa mkuu. Lakini huwezi kuamini, mkuu alikuwa upande wetu.
Na akatutetea kwa 100%. Na tena akatusifia kuwa sisi ni majasiri na wapambanaji.
Mna uhakika mkuu wenu alisema hivyo?
Ndiyo mama, sisi wenyewe tulishangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Kumbe mkuu ni familia kabisa eh? Oya, hizo hizo saluti kwake. Sasa hapo wanangu, mshindwe nyinyi tu. Mambo ndo wao yamejimeng'enyua yenyewe. Hapo ni kucheza tu kama mnavyochezaga. Mungu awape nini wanangu eh? Yaani hapa sasa hivi ni nyinyi tu wa kuwa wa kwanza na si mtu mwingine. Oya Pacome, fanya kazi yako. Umesikia sura ya mama? Kazi kazi. Mmenielewa wanangu eh?
Imeisha hilo bi mkubwa, haipingwi.
Limeisha hilo bi mkubwa, haipingwi.
Nakushukuru sana mkuu kwa uliowafanyia wanangu. Asante sana. Hakika wewe unastahili kuwa kiongozi, maana una maamuzi ya busara sana. Hata hivyo watoto wako wamepata baba bora sana.
Haina haja ya kunishukuru kwa sababu hilo nililofanya ni jukumu langu na naweza kulifanya kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu ndivyo ninavyotakiwa kufanya.
Sawa mkuu, lakini umenifurahisha sana sana, umenifurahisha sana mkuu. Japo we mkuu unaweza kuona jambo dogo sana hili, lakini mimi kwangu ni kubwa sana. Umenifurahisha sana mkuu. Lolote utakachokitaka kwangu mkuu, we niambie tu. Sina shida. Sura baya, nilikuwa nakudanganya tu hapa, nakutania tania tu hapa, nikupeleke wapi wewe? Sura mbovu, utafikiri mbwa mgeni. Pua hapa sasa ilivyomsambaa. Lo, Baba Levo akasubiri. Baba huyo. Ujambo?
Yaani laiti ungejua nilivyokuwa na kuheshimu na kukuchukulia kama mamangu, wala usingenifanyia yote hayo.
Mbona sikuelewi mwanangu, unamaanisha nini?
Najua unanielewa vizuri ninachozungumzia, ila kwa kuwa unajisahaulisha, ngoja nikukumbushe. Siku ile ulivyonipa embe, nilipokea kwa upendo kama amenipa mamangu mzazi. Lakini kumbe ulikuwa na nia mbaya juu yangu. Nilikukosea nini mpaka umenifanyia hivi?
Kumbe we ni mshenzi eh? Eti kama mamangu mzazi. Hivi naweza nikazaa toto kubwa kama wewe? Yaani we mbaba mtu mzima, mbaba mkubwa, ukaniite mimi mama. Wewe unachotaka kuninyima mimi nini? Yaani ukome asubuhi, ukome mchana, ukome jioni. Upo, mimi sio mama yako. Upo, unachotaka kunikatalia na kuninyima mimi nini we? Ukaniite mimi mama. Mimi nikazae mtoto kama wewe? Eh? Mtoto mzuri kama wewe ukaniite mimi mama? Shika adabu yako. Alafu nilikukosea nini mpaka ukanifanyia yote hayo? Wewe kosa lako ulijui? Hujui kosa lako wewe? Wewe si ndo unajifanya una akili sana pa shule? Yaani wewe ndo kila kitu kuliko watoto wangu mimi, unawanyima amani, kila kitu kwa watoto wangu wanakosa. Kisa wewe hapo. Wanachukiwa na kila mtu kisa wewe hapo. Wewe unajifanya una akili sana wewe. Sasa hilo ndo kosa lako. Hivi wewe kwa akili yako ya haraka haraka, ya akili zako fupi kama we mwenyewe unaviona kwa haraka haraka, yani mimi nipishane na wewe nikupe kitu nachokuwapa wanangu, unaona mimi nafurahia sana mafanikio yako eh? Kijana, mimi siwezi kufurahia mafanikio yako wewe ikiwa ya mwanangu yanaporomoka. Watoto wangu wanateseka kwa ajili yako, alafu mimi nikafurahia mafanikio yako? We chizi nini wewe? Hapo bado upambane na hali yako, mwandazimu mkubwa, bado takuonyesha.
Na maana ile dawa hakunywa au?
Habari yako mtaalamu. Vipi, mbona kama uko sawa?
Hamna, karibu karibu.
Jana uliniambia leo tunaenda kufanya kazi yetu. Hivyo ndio nimekuja.
Alafu ile dawa ulikunywa kweli?
Ndio mtaalamu. Tena nimekunywa muda ule ule nilipofika.
Sasa mbona hajapoteza kumbukumbu? Ila kwa kuwa nilichukua udongo kwenye lile eneo, naona haina haja ya kwenda. Kazi yetu tutaifanya hapa hapa.
Sawa mtaalamu, mimi nakusikiliza wewe.
Torondo, kuna jambo naomba unishauri.
Sawa, haina shida. Ni jambo gani hilo?
Kuna mtu nimetokea kumpenda sana, lakini nashindwa kumuelezea hisia zangu kwake. Je, unadhani ni njia gani nzuri naweza nikatumia akafahamu nampenda bila kumwambia?
Shobi bwana. Sasa mtu atafahamu vipi kama unampenda bila kumwambia? Sisi wanawake ndo tuna uwezo wa kuonyesha ishara na mtu akajua kama tunampenda. Ila kwa nyinyi wanaume lazima umwambie. Kwani ni nani huyo unayempenda? Ni wa hapa hapa shuleni au nyumbani?
Usijali, muda ukifika utamjua. Ila nashukuru kwa ushauri wako.
Karibu tena. Sasa wewe chelewa chelewa utamkuta mwana si wako tena.
Lakini na wewe ulisema kuna mtu unampenda. Sasa kwa nini usimwambie? Na wewe uone kama ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sawa, itabidi wote tufanye hivyo.
Kitorondo, nakupenda sana.
Dubu, natamani ungejua jinsi gani ninavyokupenda.
Umesema lile eneo lilikuwa la marehemu babako eh?
Ndiyo mtaalamu.
Na alipofariki alizikwa kwenye lile eneo?
Ndiyo mtaalamu.
Vua kofia. Kwa kuwa babako amezikwa kwenye lile eneo, hivyo vinasaba vyake vipo kwenye huu udongo. Kwa hiyo nitachanganya nywele zako kwenye huu udongo na vinasaba vyenu vitashabihiana. Hivyo mzimu wa babako utainuka na kufukuza wote wasiohusika kwenye lile eneo. Na hii dawa utakuwa unaitia kwenye maji ya kuoga na utaoga ndani ya siku 3. Nachanganya mpeperushe na nywele za huyu kijana. Lengo ni kupeperusha akili na kumbukumbu zake. Hivyo pale tu atakapoogea hii dawa apeperuke na asahau kabisa kuhusu lile eneo, na pia asahau kabisa kuhusu mimi. Hakikisha unazingatia masharti na usije ukakosea hata kidogo.
Sawa mtaalamu.
Sawa, unaweza ukaenda.
Kitorondo, vipi? Mbona umeniita? Kuna jambo gani?
Kuna kitu nataka nikwambie Dubu, lakini samahani, naomba usinifikirie vibaya.
Mbona unanitisha? Ni jambo gani hilo?
Dubu, nakupenda. Naomba usinifikirie vibaya Dubu. Nimejitahidi kujizuia sana lakini nimeshindwa. Nakupenda sana Dubu. Nakupenda.
Kitorondo, sasa hivi nipo kwenye mission muhimu sana. Mission ambayo hata utambulisho wangu nauficha. Hivyo endapo kama nitachanganya na kitu kingine chochote, huenda nikaharibu kila kitu. Hivyo nadhani huu sio wakati sahihi wa kuzungumzia hayo mambo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini je, nawe unanipenda Dubu? Sawa, nitakusubiri mpaka utakapomaliza mission yako. Ila siku zote kumbuka mimi nakupenda sana Dubu.
Sasa tunaenda kukamilisha lile zoezi letu. Dubu, unatakiwa uende ukamzimishe mkuu na umlete hapa ili tuje tumshikishe fimbo Tukalifungue lile geti.
Umefanya vizuri sana kujitokeza na umekuja muda mwafaka, na sijui nini kinachokupa uthubutu wa kutokeza mbele yangu mara kwa mara. Inaonekana unajiamini sana. Haya, fanya kilichokuleta.